جهرا دعوتك يا كريم وخفية، رفقا بعبد تائب يتألم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoingia katika sehemu ya pili ya ufafanuzi katika hadithi yetu ya tano ile katika mlango wa babu asomi fi safari, mlango wa funga katika safari. Tunaanza ufafanuzi wetu huu na maneno mazuri kabisa ya Mishari bin Rashid al-Afasi kutoka huko nchini Kuwaiti. Anasema, jahran da'autuka ya karim wa khifyatan rifqan bi'abdin taib yataallamu. Huyu bwana kule nchini Kuwaiti ni imamu al-Masjid al-Kabiri bidawlati al-Kuwaiti, ni imamu wa msikiti mkubwa sana kule nchini Kuwaiti, na ni katika wale wasomaji wa Qur'ani maarufu. Ukiandika tu YouTube huko Mishari bin Rashid al-Afasi, basi utaona habari zake. Basi mpenzi msikilizaji, mfuataji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hivi sasa ni katika sehemu ya pili, ufafanuzi wa hadithi yetu ya tano, babu sum fi safari, mlango wa funga katika safari. Tulizungumzia katika sehemu ya kwanza hali ya kwanza ambayo inayopelekea mtu akawa si mwenye kulipa funga Ramadhani. Tukasema ana udhuru uliopelekea akachelewesha kulipa funga Ramadhani, lakini tukasema udhuru ule ukisha, basi anatakiwa alipe zile siku alizofungua. Yeye anapaswa alipe zile siku alizofungua madamu udhuru wake utakuwa umemalizika. Lakini tukasema kuna hali ya pili inayopelekea mtu akawa ni mwenye kuchelewesha kufunga ama kufunga au kulipa zile siku alizofungua. Alhalu thaniya, hali ya pili, an yakuna ta'khiru alqada biduni udhrin, ni kuwa kule kuchelewesha kulipa pasi na udhuru wowote. Yani mtu hakufunga siku kadhaa katika mwezi wa Ramadhani uliopita na hakulipa zile siku alizofungua pasi na udhuru wowote mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Kama lau tamakkana min alqada'i wa lam yaqdi hatta dakhala Ramadhanu tali, kama alikuwa na uwezo yeye wa kufungwa kulipa, lakini wala hakulipa mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata. Fahadha athimun, huyu mtu ni mwenye kupata madhambi. Bitaakhiri alqada'i biduni udhrin, kwa kitendo cha kuchelewesha kulipa pasi na udhuru wowote. Huyu mtu amepata madhambi kwa kitendo cha kuchelewesha kulipa zile siku alizofungua mpaka kukutana na Ramadhani nyingine. Basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kupata madhambi maadamu mtu alifanya hivyo pasi na udhuru wowote. Wattafaqa al-a'immatu ala anna alayhi al-qada, na wameafikiana maimamu wote kwamba yapaswa mtu huyu alipe, yapaswa mtu huyu alipe. Walakin ikhtalafu hal yajibu ma'a al-qada'i an yut'ima an kulli yawmin miskinan au la. Lakini wanachuoni wakatofautiana, je, yapasa pamoja na kulipa alishe katika kila siku amlishe maskini au vipi? Hapo wametofautiana wanachuoni. Huyu mtu hakulipa zile siku alizofungua katika mwezi wa Ramadhani uliopita kwa sababu ya uzembe wake, hakuwa na udhuru wowote mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Sasa je, mtu huyu anatakiwa alipe zile siku pamoja na kulisha chakula? Katika hilo la kulisha chakula, kumlisha maskini chakula kila siku ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana. Fadhahaba al-a'immatu Malik wa Shafi'i wa Ahmadu anna alayhi al-it'am. Wakaenda maimamu jopo la wanachuoni Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmadi, kwamba ni lazima mtu huyo alishe chakula kwa sababu yeye hakulipa kwa sababu ya uzembe wake, wala hakuwa na udhuru wowote. Kwa hiyo yapaswa afunge kulipa zile siku, lakini pia yapaswa alishe chakula kila siku kumlisha maskini. Wastadallu bi anna dhalika qad warada an ba'd as-sahaba ka Abi Huraira wa Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Na hawa wanachuoni wakatolea dalili kwamba jambo hilo limekuja kutoka kwa baadhi ya masahaba kama vile Abu Huraira na Ibn Abbas radhiyallahu anhum, kwamba wao wamesema hivyo kwamba yule ambaye atakayekuwa hakulipa funga mwezi wa Ramadhani katika siku alizofungua ikaingia Ramadhani nyingine, madamu tu ni uzembe wake, hakuwa na udhuru wowote kufanya vile, basi mtu anapaswa alishe kila siku, alisha maskini chakula.
Wadhahaba al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, na akaenda Imamu Abu Hanifa rahimahullah ila annahu la yajibu ma'a al-qada'i ta'am. Abu Hanifa akasema haipasi pamoja na kulipa kulisha chakula, haipasi. Kinachotakiwa ni kulipa tu, sio maswala tena ya kulisha chakula kila siku, kumlisha maskini. Wastadalla bi anna Allah ta'ala lam ya'mar man aftara min ramadhana illa bilqada faqat, na akatoa dalili al-Imamu Abu Hanifa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wala hakumwamrisha yule ambaye aliyefungua katika mwezi wa Ramadhani isipokuwa akamwamrisha kulipa tu. Walam yadhkuri al-it'am, walam yadhkuri al-it'ama, na wala Allah hakutaja swala la kulisha chakula. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au yupo safarini, basi atimize hesabu katika masiku mengine, yani alipe zile siku alizofungua wakati yeye alipokuwa ni mgonjwa au wakati yeye alipokuwa safarini au wakati yeye alipokuwa ni mwenye udhuru ule wa kisheria, basi alipe katika masiku yanayofuata. Kwa hiyo Allah hakutaja hapa mtu huyu mwenye kuwa mgonjwa au safarini, basi aje kulipa na kutoa chakula, kulisha maskini. Hiyo ndo kauli ya Imam Abu Hanifa. Undhur al-Majmu' wal Mughni. Wa hadha al-qawl athani, na kauli hii ya pili, ikhtarahu al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ndio kauli aliyoichagua al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Qala fi sahihihi, amesema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, walam yadhkur Allahu al-it'am, na wala hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala swala la kulisha chakula. Innama qala fa'iddatun min ayamin ukhar, hakika si vinginevyo alichosema Allah ni kutimiza hesabu katika masiku mengine, kwamba mtu ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au yupo safarini, ikisha Ramadhani, basi anatakiwa akamlishe zile siku alizozifungua, azilipe katika masiku mengine, na wala hakutaja swala la kulisha chakula. Kwa hivyo masala yapo hapo, lakini huyu mtu pamoja na hivi anatakiwa amtake sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo alichokifanya. Si sahihi mtu kuchelewesha kulipa funga Ramadhani pasi na udhuru wowote mpaka ikiingia Ramadhani nyingine. Huyu mtu anatakiwa amombe sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio ufafanuzi wa mwisho wa hadithi yetu ya tano, na kuacha uendelee kupata faida kutoka kwa huyu Mishar bin Rashid Al-Afasi kutoka nchini Kuwaiti. Wallahu a'lam.
أعلم بأني مذنب لكنك مني بذنبي يا إلهي أعلم.